Jana niliwaambia kama ningefanikiwa kumpata Eva ambaye mumewe alikuja kwa ajili ya kuja kuomba msamaha kutokana na kile mwenyewe anachodai kwamba amemchiti sana mke wake kwa muda mrefu, na mke wake alikuwa akilalamika, alikuwa akilia, lakini hakuwahi kuthamini machozi ya mkewe wala hakuwahi kuthamini malalamiko ya mke wake. Yeye alichokuwa anaona kwamba anakifanya yeye ni sawa, basi alikuwa anaendelea nacho kukifanya. Sasa alikuja kwa nia kwamba tumsaidie kumwombea msamaha kwa mke wake ili aweze kurudi nyumbani, kwa sababu ameshaona bila mke wake yeye yule bwana hawezi. Sasa kwa bahati nzuri nilimpata mama mzazi wa huyo msichana, kwa sababu mwenyewe msichana simu yake ilikuwa haipatikani na yuko Dodoma. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nilimpata mama kutokana na network, na nikazungumza na mama, na uzuri mama hilo jambo analijua na halipendi. Yeye mwenyewe binafsi hilo jambo halimfurahishi hata kidogo, hata kabisa mwanae na mumewe watengane. Sasa msikilize mama mzazi jinsi nilivyozungumza naye.
Mimi nilisema hivi, nilimshauri lakini Baba Franci, wewe una marafiki zako na bado mnamsaidia sasa hivi mpaka mnapiga simu kwangu, nina imani mna upendo naye.
Eh. Mm.
Nikashauri ungeomba ruhusa kazini angalau siku 3 tu ya kuondokea huko, ya kurudia na ya tukio, muonane na Eva Jumapili, kwa sababu wazazi wote wanakutana kwangu pale na yeye awe pale.
Mm. Mm.
Yaani watu wenye ndoa, ndoa watu, hakuna ndoa ambayo haina mgogoro.
Ni kweli.
Migogoro ya ndoa haiishi, na huu mgogoro wao ni wa kwanza, japo inakuwaga tu hivi hivi, yanaisha yanaisha, lakini hatujaweka suluhu.
Mm. Mm. Mm.
Yeye angefanya juu chini,
Aje Dodoma eh?
kama ana marafiki zake wakamsaidia nauli kidogo, hata nyumbani mzazi wake.
Mm.
Maana mimi na uchungu sana.
Mm.
Baba Franci aoe mke, Eva apate mme, huyu Franci huyu. Na nilipo hapa nimekonda kwa ajili ya swala hili, mimi nimekonda.
Mm.
Anayenijua akiniona ananishangaa.
Do.
Sasa juzi Baba Franci mwenyewe anakiri kabisa kwa mdomo wake, ananiambia mama, mimi mama tumegombana kwa sababu nimegundua ameweka chachu kwa mke wangu hadi akiondoka.
Mm.
Sasa kwa sababu atakuwepo wote, itakuwa bora zaidi kuliko hii ya kuongelea kwenye simu. Hebu msaidieni kwa hilo, kama kweli ana nia, kwa sababu sisi tunambembeleza mke wake, lakini ukimwambia na yeye anajibu anavyotaka.
Sawa. Aje Dodoma eh? Ye Eva.
Lakini kama wataonana uso kwa uso, na sisi wazazi tupo. Mimi nimezaa watoto wangapi pale kwangu? Kwani mgogoro kwa babake huwa hakuna?
Ye Eva mama ukiongea naye anasemaje?
Kuna ndoa ambayo haina mgogoro tarehe 1 mpaka 30, kama wewe tu mwanamke.
Haiwezekani, migogoro ipo.
Sawa, na mimi nilikuwa kwenye baraza la migogoro, nimesuluhisha ndoa nyingi mpaka leo bado wananiita leo.
Mm.
Unakuta mgogoro haswa, lakini tunatatua. Sasa hili litakuwaje gumu?
Nasemaje mama? Ye Eva anasemaje?
Eva, yani Eva yuko mbali sana.
Mm.
Yeye anasema tusimchanganye kuhusu Elieza,
Eh.
tumwache kwanza. Unaona sasa, na yeye mwenzie naye ana haraka ya majibu mazuri.
Mm.
Hicho ndo kitu kinaleta mgogoro.
Lakini yeye alikuwa amekuja hapa, Elieza alikuwa anasema anaomba msamaha. Yaani unajua ameenda kujitangaza mpaka kwenye redio anaomba msamaha, asamehewe.
Mimi kwenye redio unasikia mdogo wangu, hebu mwambie Elieza au msaidieni jamani, nauli ya Dodoma kwenda na kurudi, mbona hela pia wastani.
Mm. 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 Mm.
Aje aombe ruhusa hapo mkamsimamia. Hebu Jumapili awe nyumbani kwangu pale ambako kikao kipo, na wazazi wake wote wawe pale na sisi tutakuwepo,
Sawa. Ili mlimalize hilo.
ili limalizike. Na kama linaisha na wao wapo wanaonana uso kwa uso, uzito tofauti na kuongea kwenye simu. Na hii mbinu nampa mimi tu, lakini mke wake yuko mbali na haya.
Ah, we.
Ila mimi kwa sababu bado nampenda mkwe wangu, napenda na familia ile isisambaratike, ndio maana mimi natoa hii miundombinu.
Mm. Sawa.
Sipendi wasambaratike mimi, roho yangu haipendi. Yeye mwenyewe Baba Francis ni shahidi, anajua mambo yangu.
Sawa. Kwa hiyo Eva yeye umemwacha nyumbani?
Eva yuko nyumbani, kabaki na nyumba. Mimi nimekuja msibani, mama yangu mkubwa kafariki juzi, tumezika jana. Hapa tumegawa nguo za marehemu, ndo tuna mpango wa kutafuta usafiri tuanze kurudi.
Haya, basi ukirudi nyumbani utanipigia kwenye namba hii nijaribu kuongea na Eva.
Haya, mimi nikirudi, ila sina, yani sina dakika kabisa hapa nilipo. Labda nikifika niunge nani au tu mpaka saa 10 ukapiga nitakuwa nimefika ikiwezekana, au saa 11 kama atakuwepo utaongea naye.
Eh. Sawa. Sawa. Haya, haya, sawa. Bado naendelea na jitihada za kumtafuta Eva. Kama nikifanikiwa kuongea naye basi nitakuja niwaletea hapa msikie Eva anasemaje. Je, amekubali msamaha?
wa mumewe au bado yeye mwenyewe ana misimamo yake, kama mama alivyosema hapo kwamba Eva mwenyewe akiambiwa anasema bwana, mimi msinichanganye, niacheni kwanza. Kama ni mtu ambaye anapiga plani kwenye akili zake, kwa hiyo akiambiwa chochote kuhusu mumewe anasema niacheni kwanza, yapumzishe kwanza akili, au sio? Kwa hiyo nitakapozungumza naye basi tutaweza kujua kama amepokea msamaha ama la. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.